Youth with a Difference.
Karibu kwa kipindi chetu cha Youth with a Difference. Tunaamini kwamba kama vile maono ya kipindi yalivyo ni kwamba maisha yako kama kijana yatakuwa ya Mungu na kuweka msingi katika Mungu, na kwamba ni Mungu na wewe katika maisha yako yote.
Pastor Steve. Vijana, ni time ya ku get back to Christ and be saved.
Biblia yangu inasema kwamba in the beginning God, in the beginning Mungu, yani pale mwanzo Mungu. Kwa hivyo katika kila ninachoanza katika maisha yangu chanzo chake ni Mungu. Chochote ninachoanza, iwe ndoa, iwe familia, iwe biashara, in the beginning God.
Usikose kila siku ya Jumamosi saa 8 hadi saa 9 naye Pastor Steve. Barikiwa.
Pango zikiwa zimekatika dakika 16 mida ya saa 8 pale. Hivyo basi kwenye kipindi cha Talanta Sato, kitengo kikiwa ni cha Youth with Difference, ambapo tunaweza kupokea neno mchana huu wa leo, na mchungaji yuko kwenye mjengo atakuwa anatuletea neno. Kwa hivyo chukua Biblia kwako, kitabu, kalamu, ili ya kwamba tukaweze kubarikiwa sote kwa pamoja. Hivyo basi nitakuwa namleta mchungaji ili ya kwamba kaweze kutupa neno mchana huu wa leo, na najua kwamba tunaenda kubarikiwa zaidi. Karibu sana mchungaji.
Asante sana kaka Rafa.
Uko sawa?
Niko mzima sana.
Amen.
Mungu amekuwa mwaminifu, ametulinda hata ametuwezesha siku ya leo.
Yes.
Yes.
Asante, karibu tupe neno.
Asante sana. Basi kijana msikilizaji, nakukaribisha katika kipindi cha mchana wa leo. Naamini ya kwamba unaendelea vizuri, naamini ya kwamba Mungu amekulinda, amekuwezesha hata kuiona siku ya leo, na amekuwezesha hata ni kwa ajili ya kusikiza kipindi cha leo. Naamini ya kwamba Mungu anaenda kukuhudumia mchana wa leo kupitia kwa neno lake, na tutakapofika mwisho wa kipindi hiki Mungu atakuwa amekuinua, ama Mungu atakuwa amenena na maisha yako na hali yako, na maisha yako itaenda kubadilika kupitia kwa neno la Mungu. Kwa hivyo nitaenda kuomba, alafu tutaendelea na kipindi. Baba, katika jina la Yesu nasema ni asante Baba mchana wa leo, asante ni kwa ajili ya msikilizaji. Asante Baba kwa maana hakika umekuwa Mungu wetu. Najua kipindi hiki si bure. Una kusudi na kipindi hiki Bwana, ndiposa umekileta hewani mchana wa leo. Acha Bwana ukadhihirishe uweza wako kupitia kwa kipindi hiki. Napolileta neno lako Bwana, acha Baba ukalitie nguvu likapate kuleta utofauti ndani ya maisha ya msikilizaji Bwana. Achilia Roho yako Mtakatifu akapate kudumia kila mmoja atakapolisikia neno lako, ya kwamba hata baki vile alikuwa, bali Bwana neno lako litaenda kumbadilisha na utukufu utaenda kukurudia. Baba, fungua mbingu na anga ninapolileta neno lako Baba, nikalilete chini ya mbingu na anga zilizofunguka, na jina lako likapate kuinuliwa, kwa maana kuna Mungu kama wewe. Baba, tunakutegemea wewe mchana wa leo, na ni katika jina la Yesu naomba tukiamini, amen, amen. Kwa hivyo kijana mpendwa, mchana wa leo ningependa tu tukapate kuangalia neno la Mungu chini ya ama kichwa chake ni focus. Tukiangalia wakati Mungu alipokuumba duniani, alikuwa na kusudi na maisha yako, na kusudi la Mungu lilikuwa ni kwamba ukapate kufanikiwa, ukapate kuendelea, ukapate kustawi katika njia zako zote, katika mambo yako yote unayofanya, ya kwamba ukapate kufanikiwa na kubarikiwa kwa kila jambo. Lakini unakuta ya kwamba wengi wamekosa kufikiria hayo makusudi ambayo Mungu amekusudia katika maisha yao kwa kukosa focus katika maisha yao. Mungu amekuumba ili uweze kuwa mkuu, lakini wengi wamekosa kufikiria ukuu kwa kudivert focus yao, kwa kutoa focus yao kwa Mungu na kufocus kwa vitu zingine. Unakuta kwamba mtu ametoa focus yake kwa Mungu na amefocus kwa maisha ya ulimwengu huu, amefocus kwa mali na raha za dunia hii. Unakuta kwamba wengi badala ya kufocus na kile ama kusudi la Mungu katika maisha yao, wamefocus kwa mali za dunia hii, kiasi ya kwamba unakuta wengine wameuza nafsi zao wakitafuta mali. Wengi wameuza nafsi zao, wako tayari kufanya kitu chochote ili waweze kupata pesa. Wamepoteza ile focus yao juu ya Mungu. Na unakuta kwamba wengine wamedivert focus yao, wamefuata raha na anasa. Wengi wamepoteza maisha yao, wamekosa kufikiria kusudi la Mungu kwa sababu raha imekuwa nyingi katika maisha yao. Unakuta kwamba wamekufa, wamepoteza maisha yao kabla wafikirie kile kitu ama lile kusudi ambalo Mungu alikuwa amekusudia wakaweze kuwa. Na unakuta kwamba wengi wamedivert focus yao, wameiweka kwa hali ya maisha, vile maisha iko ngumu, wameweka kwa taabu za dunia hii. Unakuta kwamba mara nyingi hali inapokuwa ngumu, wamefocus kwa ile hali ngumu, wameacha kufocus kwa Mungu. Unakuta kwamba huenda ikawa pengine ni mtu ambaye amepoteza wazazi wake, ni yatima, analindwa na mama kambo ama baba kambo, ametoa focus yake kwa Mungu, ameweka katika ile hali ambayo ako ndani, na hapo unakuta kwamba amekosea kufikiria hatima ama kufikiria yale malengo ambayo Mungu alikusudia akaweze kufikiria. Na mchana wa leo ningependa tu tukapate kuangalia kuhusu focus. Unapo focus kwa Mungu, kumbuka kwamba Mungu anakusudi na maisha yako, na ni furaha ya Mungu ya kwamba ukaweze kufikiria kile ambacho Mungu alikuumba ukaweze kufikiria. Tunapoangalia katika Biblia, ningeomba tu tukapate kuangalia katika Biblia zetu, kitabu cha Mathayo. Tutasoma Mathayo kifungu kile cha 14 mstari, tutaanzia mstari wa 25 tukiendelea. Ningeomba tu kakarafu kapate kutusomea kuanzia mstari wa 25 hadi mstari wa 31. Mathayo 14 kuanzia 25.
Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Mathayo mlango wa 14 kuanzia 25, hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari wakafadhaika wakisema, ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. 28 Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana, niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka?
Haleluya. Hapo ambapo tumesoma ni sura ambayo sote tunajua ya Yesu kutembea juu ya maji. Hapo unakuta kwamba wakati alipokuwa anatembea juu ya maji, wanafunzi wake walipomuona walishtuka, wakashangaa ni nani anatembea juu ya maji, kwa sababu kwao halikuwa jambo la kawaida mtu kutembea juu ya maji. Lakini Yesu alipotambua ya kwamba wamefedheheka ama wameshikwa na hofu na wasiwasi, aliwaambia wasiogope kwa sababu ni yeye. Na katika hiyo hali Petro akiwa amejawa na imani aliweza kumwambia Yesu, Yesu, kama ni wewe niamuru nije. Wakati Petro anaongea haya maneno, alikuwa na imani na akawa amefocus kwa Yesu na akamwambia Yesu, kama ni wewe niamuru nije. Petro akiwa amefocus kwa Yesu, Yesu aliweza kumwambia njoo. Petro akafocus kwa Yesu, akashuka chomboni na akaanza kutembea juu ya maji. Wakati Petro alianza kutembea hatua ya kwanza, hatua ya pili, alikuwa amefocus, focus yake ilikuwa kwa Yesu. Na alipofika katikati, unakuta kwamba aliweza kuondoa focus yake kwa Yesu kwa sababu kulikuwa na mawimbi baharini, na alipoangalia yale mawimbi akafocus kwa yale mawimbi vile yalikuwa makubwa, akapoteza focus yake. Na kwa kupoteza focus yake, unakuta kwamba pale alianza kuzama. Wapendwa, Wakati tunapotoa focus yetu kwa Yesu Kristo, hapo unakuta kwamba inakuwa ni ngumu kuendelea katika mambo yako, katika hali yako, katika maisha yako, kwa kila kitu unachofanya. Unapotoa focus yako kwa Yesu, hakuna vile utaenda kufanikiwa ama kuendelea, bali utaenda kushindwa na utaenda kuzama. Unakuta kwamba hapa Petro alipo focus kwa zile vitu ambazo, kwa ile bahari ama mawimbi ambayo ilikuwa baharini, alianza kuzama. The same kwetu katika maisha yetu, nakuta kwamba wengi wanatoa focus yao kwa Yesu na kufocus katika hali vile ilivyo katika maisha. Unakuta kwamba unapoangalia mawimbi ya ulimwengu huu, unapoangalia mawimbi katika maisha yako, unapoangalia mawimbi ya ile hali ambayo imekuzunguka, itakuwa ni ngumu wewe kufikiria. Unakuta kwamba kusudi lilikuwa ni kwamba Petro atembee juu ya maji ili aweze kufikiria pale Yesu alikuwa, lakini hakuweza kufikia kwa sababu alipoteza focus yake kwa Yesu na akafocus kwa yale mawimbi. Wapendwa, katika maisha haya tunayoishi, tusifocus vile hali ilivyo, tusifocus katika uchumi. Wengi wamefocus katika kazi zao, wengi wamefocus katika masomo yao, wengi wamefocus katika biashara yao, wametoa focus ya Mungu na inakuwa ni ngumu kuendelea, inakuwa ni ngumu akufanikiwa, kwa sababu unapoweka mawazo yako yote kwa kazi yako na vile hali ilivyo, utakuta kwamba hata ule mshahara ambao unapata unakuwa ni mdogo sana kiasi ya kwamba hauwezi tosheleza mahitaji yako. Ukiweka tumaini lako kwa biashara unayofanya, utakuta kwamba pengine biashara haiendi, ile faida unayopata ni kidogo sana kiasi ya kwamba haiwezi kukutosheleza katika maisha yako. Na unapoweka akili yako ama focus yako kwa masomo, ukiacha kuweka kwa Yesu, inakuwa ni ngumu sana kuendelea. Na katika hiyo hali, wapendwa, tunapaswa kuweka focus yetu kwa Yesu. Tunapaswa kuweka matumaini yetu kwa Yesu. Unapomwangalia Yesu, japo kuwa unafanya kazi na hauoni matunda yake, unapofocus kwa Yesu, Yesu atakuwezesha, Yesu atakushika mkono, Yesu atakuongoza na utaenda kuona ukuu wake na uweza wake, na hautapoteza mwelekeo katika maisha yako. Hata hivyo, katika biashara yako, unapoweka focus yako kwa biashara, unapotoa kwa Yesu Kristo, wapendwa, itakuwa ni ngumu, lakini ukiweka kwa Yesu Kristo atakuwezesha katika biashara yako na utaona kuwezekana, utaona kuendelea, na Mungu ataenda kukuinua, na jina la Yesu, jina la Mungu litaenda kuinuliwa na kupewa sifa. Kwa hivyo wapendwa, mchana wa leo, acha tuache kufocus katika hali ya uchumi, tuache kufocus katika vitu zinazotuzunguka, kwa sababu utakuta kwamba unapofocus katika hali vile ilivyo, jambo la kwanza utapoteza tumaini, jambo la pili utavunjika moyo, na itakuwa ni ngumu kuendelea mbele, na itakuwa ni ngumu pia kufikiria kile ambacho Mungu amekusudia ukapate kufikiria. Kwa hivyo unapo focus, kuna vitu kadhaa vinavyotendeka katika maisha yako wakati unapokubali hali inayokuzunguka kukutoa ama kutoa focus yako kwa Yesu. Vile nimekuambia kwamba wengi wameacha kufocus kwa Yesu na hali ambayo imewazunguka imewatoa focus yao kwa Yesu, wamefocus kwa zile hali zinazowazunguka. Basi unapokubali hali inayokuzunguka iweze kutoa focus yako kwa Yesu, kunayo mambo kadhaa ambayo yatatokea katika maisha yako. Kumbuka kwamba wakati ule Petro alipotoa focus yake kwa Yesu, alianza kuzama. Na kwetu sisi pia, wakati tunapokubali hali ya maisha itutoe focus yetu kwa Yesu, kuna mambo ambayo yatatokea katika maisha yetu, kama vile Petro alivyoanza kuzama alipofocus kwa mawimbi, akaacha kufocus kwa Yesu Kristo. Jambo la kwanza, tutakuwa na nia mbili. Na kawaida tunapokuwa na nia mbili, hakuna vile tunaweza mpendeza Mungu wakati tuko na nia mbili. Unapokuwa na nia mbili, unakuta kwamba uamuzi utakaofanya katika maisha yako hautakuwa ni uamuzi wa busara, kwa sababu kitu cha kwanza umeacha kufocus kwa Yesu Na umefocus na ile hali inayokuzunguka. So unapofanya uamuzi katika maisha yako, utafanya kulingana na ile hali inayokuzunguka. Na Mungu mwenyewe anasema kwamba yeye hapendi mtu ambaye ni wa nia mbili, mtu ambaye hana msimamo. Mungu mwenyewe anasema kwamba hampendi. Na wakati unapokuwa na msimamo, unapofocus kwa Yesu, unapoomba maombi yako, Mungu atakujibu maombi yako kwa sababu utakuwa umefocus kwa Mungu. But unapokuwa na nia mbili, itakuwa ni ngumu Mungu akusikia maombi yako na kukujibu, kwa sababu Mungu hafurahishwi na mtu mwenye nia mbili. Ningependa tu Rafu kapate kusomea kitabu cha Yakobo 1, Yakobo 1:6 hadi 8. Tuone vile Biblia inavyotuambia.
Kitabu cha Yakobo 1 kuanzia 6. Biblia inasema kwamba ila naombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana.
Amen. Hiyo ni Biblia inasema kwamba lakini anapoomba lazima amini wala asiwe na shaka. Vile nimekwambia, unapokuwa na shaka, unapoondoa focus yako kwa Mungu, unakuwa na shaka. Na watu ambao wako na shaka ndani mwao, wanapoomba kwa Mungu, inakuwa ni ngumu Mungu kusikia maombi yao. Kwa hivyo wapendwa, acha tukapate kufocus kwa Yesu, tufocus kwa Mungu katika maisha yetu, katika hali zote tunazopitia. Acha focus yetu tukapate kufocus kwa Mungu ili tuweze kufikiria, ili tunapoomba maombi yetu Mungu akapate kusikia na Mungu akapate kutujibu na utukufu utamrudia Mungu. Kitu kingine, wakati tunapokubali hali inayotuzunguka ituondoe focus yetu kwa Mungu, huwa tunatishika, huwa tunakuwa na hofu, huwa tunashikwa na hofu. Wakati utatoa tumaini lako kwa Mungu, ukifocus na hali inayokuzunguka, utakuwa na wasiwasi, utakosa tumaini, utakuwa mtu wa kutishika kila wakati. Ningependa tu tukapate kuangalia Wafilipi 1:27.
Wafilipi 1:27. Biblia inasema kwamba lakini mwenendo wenu na uwe kama inavyoipasa Injili ya Kristo, ili nikija na kuwaona ninyi au nisipokuwepo, niyasikie mambo yenu, kama mnavyosimama imara katika roho moja, kwa moyo moja, mkishindania imani ya Injili.
Paulo akiongea na Wafilipi alijua ya kwamba kunayo mambo ambayo itaenda kuondoa imani yao ama focus yao katika imani, na ndiposa anawaambia mambo haya ya kwamba ndiposa anawaambia, lakini lolote litakalo tokea mwenende kama ipasavyo Injili ya Kristo, ili kwamba nikija na kuwaona au ikiwa sipo, nipate kusikia haya juu yenu, kuwa mnasimama imara katika roho mmoja, mkiishindania imani ya Injili kwa umoja, wala msitishwe na wale wanaowapinga. Ni Paulo anaambia Wafilipi ya kwamba wasitishwe na wale wanaowapinga. Alijua ya kwamba kunazo vitu, kunazo hali na kuna watu ambao watakuja ili kuondoa hawa wapendwa kwa kufocus katika ile imani ambayo ni ya kumwamini Kristo.
Ndiposa anawaambia kwamba wasitishwe ama wasiyumbayumbishwe imani yao, wasiyumbayumbishwe na hiyo hali ama na hawa watu, wasije wakaiacha ile imani ambayo walikuwa ndani yake. Wapendwa, Paulo anapoendelea kusema hii ni ishara kwao kuwa wataangamia, lakini ninyi mtaokolewa, na hii ni kazi ya Mungu. Unaona, Paulo anapowaambia anajua kwamba hao ambao watakuja ili kuwayumbayumbisha hao wapendwa ama kutaka kuwatoa kwa ile focus ya kwamba wao watakuwa na mwisho wao na wataangamia. Na kile anajaribu kuambia kwamba watakapokubali akutishwa na kuyumbayumbishwa na hawa wapendwa na kuwafuata, wakati hawa wapendwa hawa wenzao watakaopotea watapotea pamoja na wao. Ndiposa anamwambia kwamba wasikubali kutishwa na kuyumbayumbishwa katika imani yao, ili hawa watakapopotea wao wabaki wamesimama katika imani yao. Mpendwa, hali zinapokuja za kukuyumbayumbisha, hizo hali zitakuja na zitapita, kuonyesha kwamba wakati utakapotoa focus yako kwa Yesu na kufuatana na hiyo hali ambayo ni ya kukuyumbisha, ambayo itakuwa imekutoa kumfocus kwa Yesu, hiyo hali itakapoangamia ama itakapopotea, wewe utakuwa mojawapo, utapotea na utaangamia, na hapo hautakuwa tena. Imani itakuwa imepotea na utaathirika kimwili, kiroho, kifedha na kila hali zote, kwa sababu utakuwa umepoteza focus yako. Kitu ingine, haututakuwa stable wakati unapopoteza focus yako. Unakosa kitu kinaitwa stability, unakosa kuwa imara katika maisha yako, unakosa msimamo katika maisha yako. Kitu kidogo kinapokuja kinakuchukua tayari, unaenda. Unakuta kwamba hata katika maisha yako kama kijana hukui na misimamo yako, hukui na malengo yako katika maisha yako. Unakuta kwamba wakati rafiki yako ama mtu yeyote anapokuambia tufanye hiki, hata kama ni kibaya, utamfuata. Wakati unapoambiwa twende disco matanga, kwa vile umepoteza focus yako kwa Yesu, utakuwa hauko stable, utafuata, utaenda. Wakati utakapoambiwa onja kidogo, lewa kidogo, utafuata, utafanya, kwa sababu umekosa ile kitu inaitwa stability, kwa sababu umeondoa imani yako, umeondoa focus yako kwa Yesu. Petero alikosa kuwa stable kutembea juu ya maji alipo focus kwa mawimbi, akaacha kufocus kwa Yesu Kristo. Nawe pia utakapo focus kwa hiyo hali, hautakuwa stable katika maisha yako. Yale mambo utakayofanya yatakuwa ni mambo ya kuchukiza. Utafuata wengine, kile wengine wanachofanya hicho ndicho utataka kufanya wewe pia. Tofauti na yule mtu ambaye ako na focus, ambaye ako na malengo na anajua kile kitu ambacho anataka katika maisha yake, atafocus kufuata kile kitu. Wewe utakuwa umekosa focus yako na utafuatana na watu wengine. Wanapoenda huku unawafuata, na wanapoenda huku nako pia utawafuata, na hapo at the end of the day utapotea. Katika Biblia kuna mtu anaitwa Samsoni. Samson ni mtu ambaye alizaliwa na kusudi, na kusudi la Mungu kwa Samsoni, ama kusudi ambayo ilifanya Mungu akamtuma Samsoni, ilikuwa ni kwamba akaweze kuwapiga Wafilisti, aweze kuwapiga Wafilisti, kuwaokoa Waisraeli kwa mkono wa Wafilisti. Lakini unakuta kwamba huyu jamaa hakuwa na focus. Badala ya kufocus kwa Yesu na ile kazi ambayo alikuja ili akaweze kufanya, aliweza kudivert focus yake ikaelekea wanawake. Unakuta kwamba kila mahali unaposoma katika Biblia unakuta kwamba mahali popote alipoenda alikutana na mwanamke pale. Na at the end of the day unakuta kwamba aliweza kukufa kwa mikono ya mwanamke.
Kwa nini? Kwa sababu yeye alitoa focus yake kwa kile kitu ambacho alikuwa awe, ama alitoa focus yake kwa Mungu na kuacha kuenenda katika njia zake na kufocus kwa wanawake. Na unakuta kwamba lile kusudi ambalo alikuja ili akaweze kutimiza ilikuwa ni ngumu kwake kutimiza. Alikufa kabla hajatimiza hilo kusudi. Na sisi pia katika maisha yetu, wewe kama kijana katika maisha yako, unapoondoa focus yako, unapofuata tamaa zako za mwili, mpendwa, itakuwa ni ngumu kufikiria kile Mungu amekusudia ukapate kuwa. Mungu amekusudia ukapate kuwa daktari, Mungu amekusudia ukapate kuwa injinia, Mungu amekusudia ukapate kuwa mfanyabiashara mkubwa sana, Mungu amekusudia ukapate kuwa mtu mkubwa. Lakini utakapo divert focus yako uweke kwa tamaa za mwili, mpendwa, utakufa kabla ya siku zako na itakuwa ni ngumu, hautafikiria kile Mungu amekusudia. Utakapochukua focus yako uweke kwa maisha ya anasa, mpendwa, utakufa mapema kabla ya kufikiria kile Mungu amekusudia ukapate kuwa. Unakuta sasa hivi vijana wengi wanakufa wakiwa na miaka kidogo sana, 21, 22, inakuwa ni ngumu, wengi hawafikishi hata miaka 40. Na hiyo ni sababu ya kwamba watu wamepoteza focus yao kwa Mungu na wamefuata anasa za maisha ama anasa za ulimwengu huu. Mtu ambaye angekuwa mkubwa, unakuta kwamba ndoto yake imekatishwa. Mtu ambaye angekuwa wa msaada kwa jamii, unakuta kwamba ndoto yake imekatishwa. Kwa nini? Kwa sababu ya kukosa focus. Amedivert focus yake, ameweka kwa vitu zingine, ameweka kwa anasa. Na wengi unakuta kwamba mbali na anasa pia kuna wengi wameangalia hali zao ambazo zinawazunguka. Unakuta kwamba ile hali inayokuzunguka imekuwa ngumu. Kuna mtu ambaye amelelewa katika hali ngumu, alipoteza baba yake, akapoteza mama yake, mtu ni yatima. Na unakuta kwamba amechukua focus yake, amedivert, ameweka katika ule udhaifu ama katika ile mateso anayopitia. Na hiyo pia ni hatari sana, kwa sababu utakuta kwamba ule uamuzi utakaochukua wakati unapopitia hali kama hiyo hautakuwa ni uamuzi wa busara, bali kile kitu ambacho unapaswa tu kufanya, huenda ikawa unalelewa na mama kambo ama na baba kambo, focus kwa Yesu. Usifocus kwa hiyo hali ambayo inakuzunguka. Unapo focus kwa Yesu, mpendwa, Mungu ataenda kukuinua kwa kile cha utukufu. Tukiangalia mtu kama Josefu katika Biblia, Josefu ni mtu ambaye alikuwa na focus. Akiwa mdogo aliweza kuonyeshwa kwamba ndugu zake, baba yake na mama yake watakuja kumuinamia, na hilo akaliandika na akaliweka katika akili yake. Na unakuta kwamba mbali na kwamba huyu kijana ameuzwa na ndugu zake kwa nchi ya ugeni, hakuweza kuangalia ile hali ya kuuzwa katika ile nchi ya ugeni, bali yeye aliweza kufocus kwa ile ndoto ambayo alikuwa nayo, na alipitia mambo mengi, hata kule alipopelekwa akasingiziwa. Na unakuta kwamba mbali na hiyo hakuweza kukubali ile hali ambayo ilikuwa inamzunguka imtoe katika ile focus ambayo alikuwa nayo. Hata kwa ile nyumba ya Potifa aliweza kujaribiwa na huyu mama akaweze kulala naye. Hiyo ilikuwa ni hali ambayo ilikuja ili kuweza kumtoa focus yake kwa kile ambacho alikuwa awe, lakini yeye hakuweza kukubali ile hali kumdistract, kumtoa kwa ile focus yake. Unakuta kwamba naambiwa mama yeye hawezi fanya kile ambacho yule mama alikuwa anataka afanye, kwa sababu atakapofanya hivyo atakuwa anamkosea Mungu wake. Kwa sababu unakuta kwamba ni mtu ambaye alikuwa na focus na alikuwa anajua kwamba kuna mahali Mungu anampeleka, na hili aweze kufikia hapo mahali, hafai kutoa focus yake kwa Mungu na kuweka kwa huyu mama, bali anafaa kuendelea kufocus kwa Mungu ili aweze kufikiria kile Mungu alikusudia akapate kuwa. Na unakuta kwamba mbali na zile hali zote alizopitia, hata alipopelekwa gerezani hakuweza kuangalia ile hali ya gerezani, bali yeye focus yake ilikuwa tu ni kwamba ana focus kwa Mungu. Na unakuta kwamba kwa huyu kijana kukosa kuondolewa focus yake kwa Mungu, aliweza kufikiria kile Mungu alikuwa amekusudia akapate kuwa. Kwa hivyo kijana mpendwa, Usikubali kitu chochote kiondoe focus yako. Kama unataka kuendelea katika masomo, usome vizuri. Unapo focus kwa masomo, focus kwa Yesu. Unakuta kwamba wengi wameacha kusoma, wamefocus kwa mambo yao. Badala ya kufocus kwa masomo, umeacha, umefuata vitu zingine. Unasema kwa vile wenzako wana girlfriend na boyfriend, pia wewe unataka kuwa na girlfriend na boyfriend. Na wapendwa, wakati unapo divert focus yako kuangalia upande huo, huo ndio mwanzo wako wa kupotea na kuangamia. Na wacha nikwambie kijana, wewe kama kijana, ile miaka ambayo uko nayo saa hii ndio miaka yako ya kufanya maamuzi ya busara katika maisha yako. Kile ambacho unaamua saa hii kitategemea ile maisha yako utakayoishi. Utakapokosa focus sahihi na kudivert maisha yako kwa mambo ya anasa na mambo yasiyofaa, at the end of the day utakuja kulia na utakuja kujuta. Kwa hivyo miaka hii ambayo uko nayo saa hii ndiyo miaka ambayo unapaswa kuweka misingi yako na kufuatizia ile ndoto yako ambayo Mungu ameweka ndani yako. Tunapoendelea, wakati tunapokubali hali inayotuzunguka ituondoe focus yetu kwa Yesu, tunapoteza baraka za milele. Tunapokubali hali zinazotuzunguka kuondoa focus yetu kwa Mungu, tunapoteza baraka za milele. Kwa hivyo mpendwa, sijui wewe umefocus wapi katika maisha yako. Tunapoangalia Genesis 1, Genesis 3, unakuta kwamba wakati Mungu alipoumba mwanadamu aliweza kumpatia mamlaka yote na vitu zote, na kusudi la Mungu lilikuwa ni kwamba mwanadamu akapate kuishi milele. Lakini pale shambani mwa Edeni, tukiangalia chapter 3 ya Genesis, unakuta kwamba huyu mama ambaye anaitwa Eve alikubali shetani kuja kudistract focus yake, akatoa focus yake kwa Mungu, akafocus kwa nyoka. Na alipotoa focus yake kwa Mungu, unakuta kwamba hapo ndipo mauti ilitokea. Na yote yaliyotokea mpaka saa hii unakuta kwamba ni kwa sababu alitoa focus yake kwa Mungu, akafocus kwa nyoka. Nyoka alipokuja akamuuliza, je, Mungu alisema msikule matunda yote ya miti ya matunda yote katika shamba hili? Na akachukua akili za yule mwanamke na mwanamke akafocus kwake. Unapoendelea kusoma hapo chini unakuta kwamba at the end of the day mwanamke alikuta kwamba lile tunda lilikuwa ni zuri, lilitamanika kwa macho na pia likapendeza kwa chakula pia. Hiyo ni kuonyesha kwamba huyu mwanamke alikuwa ametoa focus yake kwa Mungu na amedivert focus yake kwa huu mti ambao aliona ya kwamba unapendeza kwa chakula, na pia akafocus kwa kwamba shetani alikuwa amemwambia watakuwa kama Mungu. Akatoa focus yake kwa Mungu bila kujua kwamba walipoumbwa kwa sura ya Mungu, waliumbwa kwa umbile la Mungu, na zile nguvu Mungu alizokuwa nazo pia yeye alikuwa nazo, kwa sababu yeye alikuwa ni Mungu pia, kwa sababu aliumbwa kwa umbo la Mungu na ile pumzi ilikuwa ndani ya Mungu, Mungu alipuliza ndani yake. Kwa hivyo alikubali, akawa distracted, akaondoa akili yake kwa Mungu na akafocus kwa vitu zingine. Kwa hivyo mpendwa, akapoteza ule uzima ama zile baraka ambazo zilikuwa ziwe za kuishi milele. Hapo mauti ikaingia. Tukiangalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume, ningeomba tu Rafu kapate kutusomea Matendo ya Mitume chapter 3. Matendo ya Mitume chapter 3 Kuanzia mstari wa 1 hadi 6.
Biblia inasema kwamba basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mama yake, aliyekuwa na watu ambao walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu aliwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tazama sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo, na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende.
Amen. Huyu jamaa ambaye alikuwa ni kiwete, akiwa pale akiomba pesa, alipoona hao wapendwa, focus yake ilikuwa ni kwamba aweze kupata pesa kutoka kwa hao wapendwa. Alipokuwa anaomba, yeye alitarajia apewe pesa, na focus yake ilikuwa ni pesa. Alifocus kwa pesa. Na hapo mahali hao wapendwa wanapofikia huyu jamaa, na wanajua kwamba huyu jamaa focus yake ni pesa, wanamwambia tutazame. Wakati wanamwambia tutazame, wakati Petro anapoongea anajaribu kuambia huyu jamaa, ama wakati Petro anaposema nitazame, anajaribu kuambia huyu jamaa, toa focus yako kwa pesa na uweke focus yako kwa maneno ya imani ambayo ninaenda kukuambia. Na katika hiyo hali unakuta kwamba yule jamaa aliweza kuwatazama, ishara ya kwamba alitoa focus yake kwa kile ambacho alikuwa ameweka, akafocus kwa ile imani ambayo Petro walikuwa nayo. Na hapo unakuta kwamba Petro aliweza kumwambia kwa jina la Yesu aweze kupona, na yule mpendwa akapokea uponyaji wake, akaweza kusimama na akaweza kutembea. Alipotoa focus yake kwa pesa, akaweka focus yake kwa yale maneno ambayo ya imani, maneno ya imani ambayo Petro alikuwa amwambie. Wakati Petro alipomwambia, huyu jamaa akafocus kwa hayo maneno, na unakuta kwamba huyu jamaa aliweza kupokea uponyaji wake na akaweza kufurahia. Mpendwa, ni wakati wako wa kubadilisha focus yako kutoka kwa zile vitu ambazo umefocus na uweze kufocus kwa Yesu, uweze kufocus kwa neno la imani, uweze kufocus kwa Mungu. Na hapo utaona ukuu wa Mungu, utaenda kupokea baraka zako za milele. Huyu mpendwa alikaa pale miaka mingi akiomba pesa, kwa sababu focus yake ilikuwa kwa pesa, na alikuwa amefocus kwa kupata pesa. Ndiposa alikuwa anaenda pale mahali anapelekwa, anapewa pesa na anarudi nyumbani. Lakini alipobadilisha focus yake, akatazama Petro, akatazama, akafocus kwa lile neno ambalo Petro alimwambia la imani, huyu mpendwa aliweza kupata baraka zake za uponyaji na akapona. The same katika maisha yako mpendwa. Kuna vitu umeweka focus ambavyo havitakusaidia katika maisha yako, utapotea. Badilisha focus yako. Focus kwa neno la Mungu, focus kwa neno la imani, focus kwa Yesu Kristo, na utaenda kubarikiwa katika maisha yako. Chochote utakachokifanya ukiwa umefocus Mungu kitaenda kufanikiwa. Alafu pia hautayumbishwa katika imani yako unapofocus kwa Mungu.
Hali zitakuja ngumu, bali hautaweza kushtuka ama kuyumbishwa, kwa sababu utakuwa umedhibitika katika imani kwa kufocus kwa Yesu Kristo. Ni vitu gani ambavyo vitakusaidia kuendelea kukaa focused? Jambo la kwanza, anza siku yako na Mungu. Unapoamka asubuhi, soma Biblia, anza siku yako na Mungu. Omba. Unapoangalia John 15, Yohana 15, mstari ule wa 1 hadi 11. John 15. Haya ni maneno ambayo Yesu anaongea, na anaongea kuhusu sisi kukaa ndani yake ama yeye kukaa ndani yetu, na neno lake kukaa ndani yetu na si kukaa ndani yake. Anasema kwamba ikiwa hatutakaa ndani yake ama maneno yake hayatakaa ndani mwetu, hakuna kitu chochote tutakachoweza kufanya katika ulimwengu huu. Kwa hivyo ni lazima tukapate kukaa ndani ya Yesu na Yesu akapate kukaa ndani yetu, ili tukaendelee kuwa focus kwake. Lakini yeye anapokuwa nje yetu, tunapoacha neno lake kukaa ndani yetu, inakuwa ni ngumu kuendelea kufocus, tutakuwa distracted katika maisha yetu, hatutapoteza tumaini. Kwa hivyo ili uendelee kukaa focused kwa Yesu, asubuhi unapoamka, zile dakika za mwanzo mwanzo kwa siku, tanguliza Mungu mbele. Soma neno la Mungu, hasa hii John 15:1-11. Anza kusoma na hiyo. Alafu kitu ingine pia, ukapate kuwa ni mtu wa kuomba, ukapate kukaa katika maombi kama vile Wathesalonike wa kwanza 5:17 inavyotuambia ya kwamba tusiombe bila kukoma, tuombe kwa bidii bila kukoma kila wakati. Unapoomba kila wakati utakuwa stable na utakuwa focused. Kitu ingine, uangalie zile vitu ambazo zinakudistract. Anaweza kuwa ni rafiki yako, ama kunazo tabia zingine ambazo uko nazo ambazo zinaondoa focus yako. Hizo vitu jitenge nazo. Unao marafiki ambao ukiwa nao hautaweza kufikiria mahali unaenda, marafiki wa kukupoteza. Kunazo tabia zingine ambazo ukiendelea kuwa nazo hautakuwa focused, zitakutoa katika focus. Kuna vitu zingine tunafanya ambazo hazifai. Hizo vitu tukapate kuacha. Vitu kama kuwatch porno, hizo achana nazo, acha kuwatch. Marafiki, angalia marafiki unaotembea nao. Ana tabia ambazo hazifai, za uasi, za uovu, za usherati, tuachane nazo, na tutaenda kuona ukuu wa Mungu na uweza wa Mungu. Kitu ingine ni kwamba tukapate kumtumikia Mungu. Kumtumikia Mungu, tukae katika uweponi wa Mungu kila wakati, tumtumikie Mungu. Unapoenda church, usikae tu church, mtumikie Mungu kwa kitengo chochote kile, na hapo itakusaidia kuwa focused na kukaa ukiwa umefocus kwa Mungu. Kwa hivyo mpendwa, mchana wa leo, acha ukapate kutoa focus yako kwa zile vitu ambazo umekuwa umefocus kwazo. Toa focus yako kwa hiyo girlfriend wako, boyfriend wako, focus kwa Yesu. Unapo focus kwa masomo yako, focus kwa Yesu akusaidie katika masomo yako. Hautayumbayumbishwa. Lakini unapokosa focus, mpendwa, hautaona umuhimu wa kusoma na utaacha kusoma na maisha yako itapotea. Utakapokosa focus, hautaona umuhimu wa kusoma na utajihusisha na mambo ya anasa ambayo at the end of the day utakufa kabla ya wakati wako. Kwa hivyo mchana wa leo, neno ambalo Mungu amekusudia tukapata kulisikia ni kuhusu focus, to focus kwa Mungu, tusiangalie hali zinazotuzunguka. Tunapoangalia hizo hali, tutazama kama vile Petro aliweza kuzama wakati alipofocus kwa yale mawimbi ambayo aliona baharini. Na huenda ikawa pengine tunapoongea saa hii ulikuwa umepoteza focus yako, Umefata mambo yako ya anasa, umefata njia ambazo hazifai. Yesu yuko. Biblia inatuambia kwamba wakati Petero alipoanza kuzama, Yesu alimshika mkono na akamuinua. Yesu yuko tayari. Wewe ambaye umekosa tumaini, umekosa focus, umepotea katika njia zako, Yesu yuko tayari kukushika mkono na kukuinua tena ili kukuregesha katika tumaini ama katika imani. Kwa hivyo kama wewe ni mmoja wa wale ambao wanataka kushikwa mkono na Yesu mchana wa leo, unasema yenyewe mimi nilikuwa nimepotea, nilikuwa nimetoa focus yangu kwa Yesu, nimefuata njia zangu mwenyewe, lakini sasa saa hii kama Petero nataka Yesu anishike mkono tena anirudishe. Tutaenda kuomba pamoja na Mungu ataenda kukushika mkono na atakuokoa vile alivyomwokoa Petro, hakuweza kuzama. Tutaenda tu kuomba na mimi ombi hili tunapoomba. Baba, katika jina la Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Mchana wa leo naja mbele zako, natubu dhambi zangu. Naomba unisamee, unitakase, unisafishe, uniokoe. Futa jina langu kwa kitabu cha mauti, andika jina langu kwa kitabu cha uzima, na ukapate kuniongoza katika njia zako. Kwa jina la Yesu naokoka nikiamini. Amen. Basi kama umeomba ombi hilo, umeokoka, na unapoendelea, shika Yesu, focus kwa Yesu, acha mambo mengine yote, na utaenda kuona ukuu wa Mungu. Ile kusudi la Mungu la wewe kuwa mkuu litaenda kutimia katika maisha yako. Ndugu Rafu ataenda kucheza wimbo moja, alafu tutaenda kuomba pamoja.
Wapi vigelegele?
Unasikiliza Samaritan Radio.
Baba, katika jina la Yesu, sante kwa mchana wa leo, sante ni kwa ajili ya neno lako ambalo umelituma mchana wa leo. Sante Baba ni kwa ajili ya msikilizaji ambaye amelisikia neno lako. Acha Baba ukapate kuachilia nguvu zako na uwezo wako na Roho Mtakatifu, ni kwa ajili ya neno lako likapate kufanya kazi ndani yake. Wote ambao walikuwa wamekosa focus yao, Bwana, mchana wa leo, acha ukawarudishe wakafocus kwako, wakafocus kwa neno lako, wakapate kutoa focus zao kwa vitu zingine walikuwa wamefocus kwazo Bwana, na jina lako likapate kuinuliwa. Wote ambao wamevunjika mioyo, wote ambao walikuwa wamepotea, Baba, mchana wa leo, acha Baba ukawauishe tena katika neno lako, ukawauishe tena katika imani yao. Wote ambao walikuwa wamevunjika moyo, wamekosa tumaini, acha Baba wakakuone, wakaone ukuu wako na uweza wako. Na kuinua Bwana, hata ni kwa ajili ya wiki inapoanza, wanapofungua shule, Baba ukapate kuwatangulia, ukapate kuwaongoza katika masomo yao, ya kwamba yote watakayofundishwa shuleni Bwana wataenda kuyashika na wataenda kuyakumbuka na kuyafanyia kazi, na jina lako litaenda kuinuliwa. Na kushukuru Bwana kwa maana unaenda kutenda makuu, na ni katika jina la Yesu naomba tukiamini. Amen, amen. Basi pendwa msikilizaji, nakushukuru sana kwa kuweza kutusikiliza mchana wa leo. Pastor Steve hatukuwa naye, kuna mahali ameenda, na pengine ungependa kuwasiliana nasi. Namba yetu ya simu ni 0720 53 06 93, 0720 530693. Ukipiga hiyo namba, Pastor Steve ataenda kushika, na ukiwa na jambo lolote utaenda kusaidika. Niwashukuru wote wasikilizaji, hata partners wetu, washirika wetu.
Na wote ambao wamehusika kwa ajili ya kufanikisha kipindi hiki, Mungu awabariki sana na awafanikishe katika njia zenu zote. Jina langu ni Daniel Aluchio, na Mungu akipenda kesho asubuhi tutakuwa hapa kwa kipindi cha Neno la Wakati. Mungu akubariki.
Asante mchungaji.
Amen.
Pia nashukuru sana kwa ajili ya kulileta neno lake Mwenyezi Mungu. Mungu akubariki sana.
Amen.
Tupatane kesho majaliwa.
Amen.
Amen.